Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee nyugani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kakamega Homeboyz iliendeleza uongozi wake kwenye msururu wa ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya AFC Leopards katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Kwingineko, wenyeji Bandari waliishinda Ulinzi Stars bao 1-0 mjini Mombasa. Bernard Wanyama aliifungia AFC Leopards bao la kwanza katika dakika ya 32. Wageni Kakamega Homeboyz walisawazisha dakika 10 baadaye kupitia kwa mchezaji Michael Karamor. Eugene Mukangula alipachika kimiani bao la pili la Ingwe katika dakika ya 56, kisha Yemamwana akaisawazisha Kakamega Homeboyz.
When you lose 16 players and you were not expected to lose these players, you cannot have ambition anymore. So now, of course, we will. I repeat, I think we will every time take one position, two position, three position, and if we can reach the top 6 or the top 8 at the end of the season, it will be a good thing.
Kwenye mechi nyingine, wenyeji Bandari walishinda Ulinzi Stars bao 1-0, Kariobangi Sharks ikatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Talanta FC, huku Sofapaka ikiishinda Vihiga Bullets mabao 2-0.